Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yameweza kutufikia hivi punde. E bwana, tuko na msanii ambaye anataka kuharibu YouTube.
Huyu jamaa unajua aliwahi kuahidi baada ya ngoma yake moja hivi kutoka Goba, aliahidi kwamba next time, next song anaenda kuharibu internet, anavunja, ni break internet na YouTube yote kwa ujumla.
Inaitwa Goba. By the way ni kwamba huyu jamaa anaitwa 6ix9ine, 69, yani 69, na jina lake anaitwa Tekashi.
Takeshi, yeah.
Sasa huyu jamaa bwana ameweza kuachia ngoma yake, ukiachana na ile Goba ambayo kidogo Goba ilileta tafaruku mitandaoni baada ya yule producer wa huko Kenya ambaye ni Magix Enga aliweza kuibuka.
Yeah.
Huyu ni producer pia anafanyaga kazi za Tanasha pia.
Yeah, kweli.
Aliweza kuibuka na kusema kwamba yule Tekashi bwana akatumia beat yake.
Yeah.
Yule 6ix9ine bwana akatumia beat yake na akasema kwamba amechukua kakionjo kadogo ya tukaja tukakuchambulia, ni pale tu ambapo linatokea kama lisamaki hivi linafanya. Nadhani kwa wale ambao wameshatazama video ile ya Guba pamoja na hii ya sasa hivi ambayo tumekuletea story, ni kwamba pale mwanzo kuna samaki vile ajitokeza kama lisamaki aina, yani lisamaki samaki fulani hivi kama la kubumba, kama lipapa lile sijui linafanya ya ile pale hivi bwana, ni kitu ambacho Tekashi au 6ix9ine aliweza kukiiba kutoka kwa Magix Enga.
Yeah, ngoma yake ile ya Guba na ya sasa hivi samaki fulani hivi kama papa hivi kipo kutoka kwa Magix Enga,
So akawa amelipwa hela Magix Enga, na sasa hivi Magix Enga katulia kabisa, na huyu mwamba inaonekana manake kitu kimeshakuwa chake sasa, manake ni kama vile amekinunua.
kaitumia tena kimekuwa cha kwake sasa, manake asiba anakitumia na hii tulikuwa tegemea hapa ata Magix Enga atatoa tamko kwenye ngoma mpya, lakini naona katulia hapo na imetumika.
Ya, imetumika tena ile kitu, na Magix Enga pale awali alipewa pesa, na zile pesa Magix Enga alisema kwamba anazigawa kwa watu ambao hawana uwezo wa kupata chakula.
Alipewa pesa kwa watu kwa ajili ya chakula, hawana kula kwa siku ile.
Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba ile ngoma yake ya kwanza, huyu 6ix9ine ile ngoma yake ya kwanza inaitwa Guba, iliweza kutimiza views milioni 43 ndani ya masaa 24.
Milioni 43,
Milioni 43 ndani ya masaa 24. Maana yake ni kwamba kila 1 hour ilikuwa na 1 ilikuwa na 2 million.
2 million,
Unaona, 1 hour 2 million, unaona?
2 million.
Sasa ilikuwa ni 43 kwa masaa 24. Lakini hii hapa hivi ngoma ambayo sasa hivi kaweza kuiachia na amefanya yeye pamoja na Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Ngoma ambayo inaitwa Trolls.
Yeah, okay.
Ni ngoma fulani hivi ambayo mle ndani, I say huyu ni mwamba.
Hatari sana.
Huyu ni mwamba. Yaani ukisikia marapa.
Mimi jamani nimemuogopa sana. Unajua jamaa alipokuwa yani ukiangalia ngoma ya kwanza ile ya ile anasema asalamu alaykum, back this back. Sasa yani maana yake amerudi mtaani na anashukuru wote mahaters wake kwamba mlifikia hapa mimi nitafungwa, sasa niko mtaani. Sasa hii hapa sasa ya pili tena issue ni kama ile ile.
Anasema kwamba najua mnipendi, mnataka kupigana na mimi.
Najua mnipendi na mnishushe chini.
Lakini haiwezekani. By the way ni kwamba ngoma ni kali, inaitwa Trolls, amefanya yeye pamoja na Nicki Minaj, na hii ngoma ila ya kwanza hapa Tanzania kibongobongo ilifika kama nafasi ya 13 hivi ikawa imetoka.
Haiwezekani. Sana. Yeah, 13.
Lakini hapa hivi mpaka sasa hivi tunavyoongea kibongobongo manake iko nafasi ya 9 on trending.
Nafasi ya 9 10.
Iko nafasi ya 9 on trending na ina one day. Manake ni kwamba ina zaidi ya masaa 24, au sio? Au ina masaa 24 kamili. Unaona, na sasa hivi iko nafasi ya 9. Ngoja hapa tufungue kabisa. Tuweze kukusomea hapa nafasi ya 9, Trolls, ngoma ambayo amefanya 6ix9ine pamoja na Nicki Minaj inaitwa Trolls. Ngoma hii hadi sasa hivi ina views milioni 52 tu.
Ndani ya masaa 24. Huyu jamaa ni hatari sana. Unajua mimi nimeangalia nikasema hawa watu ni viumbe au ni nini? Unajua
Yaani ndani ya siku moja tu, yani masaa 24 views milioni 52.
milioni 50.
Watu wanasotea miaka.
Wakati sisi hapa mtu anakaa hata mwaka mzima ndo unapata vile, lakini ndani ya siku moja.
Aja, mwaka mdogo hivyo, miaka.
I say, kwa sababu kwa mfano tukichukulia ngoma ya Diamond ile imekaa miaka 4, ile miaka 5 sasa hivi, ile Inama, no, sorry, Nana ndo ina views milioni 63.
Nana. Miaka 5?
Miaka 5. Miaka 5 views 60. Huyu hapa jamaa I say, washikaji ni hata.
Hapo wajinga wanapiga one day tu.
Asi kwani wasome,
Maana hapa kuja kufika 2 day ina milioni 100.
kwani Diamond asome boost hata kwa washikaji? Unajua yule ukitoa, yani maana yake atoe ngoma na mshikaji, yani 6ix9ine.
Au boost kivipi? Na 69.
Yaani vunja hata YouTube. Si Diamond ataimba nini mle, maana jamaa haeleweki.
Wewe.
Anapoa gita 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 gita. Yaani kama vile anapoa fulani afu akija kulipuka ni hatari.
Huyu jamaa
Na sasa jamaa anaimba, ni bonge la lapa.
huyu jamaa ya bonge la rapa yani, alafu mimi napenda style yake, unajua anaenda saa design kama anapunguza punguza kaenda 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 yani na pa
Anapoa fulani, anapoa, anapoa. Afu akija ni hatari sana. Jamaa is of course ni hatari ba I say, yani sina hata cha kuongea. 6ix9ine.
By the way, hii ngoma bwana mimi nimeipenda sana. Nicki Minaj
Bonge ameua.
amecheza na part yake vizuri.
Ametembea, unajua yani kwanza alifikiria mtu wa kuimba naye ngoma ika sound nani? Nicki Minaj mwanangu kaua.
Likafikiria likaona. Alafu jamaa matatu yale manangu
Ni hatari sana.
lina matatu mimi usoni pote yani jamaa unajua.
Nicki Minaj kajiachia mwanangu manyo nini? Unajua wazungu ni kwamba nishawahi kuongea siku moja kwamba wanathamini sana vile vinipples vya hapa juu, vile vyeusi vile.
Unajua Nicki Minaj ndio aga alivyo hivyo.
Wanaziba tu pale. Lakini jingine angalia wewe utakavyotaka.
Basi.
Kajiachia matiti yote. Yaani sio kwamba hata kuvaa si nini bla bongo bongo BASATA ngwa mshamuita.
Wazungu lakini ya ingekuwa humu bongo bongo.
Ni mtego anajua sana BASATA. Akifanya kitu chochote kibaya lazima aitwe.
Sasa ukiangalia huyu jamaa bwana, hii ngoma nadhani itafika, yani kama ikiendelea kwa hii speed itafika kwenye namba 3.
Kwa kama inaweza kuingia trending namba 1 Tanzania.
Manake kama hapa kibongo bongo iko namba 9, Kenya itakuwaje?
Itakuwa
Na hapa kibongo bongo najua yani Waswahili ni wengi, kwa hiyo unakuta kufagilia sana magoma ma hip hop kama haya inakuwa ni vigumu sana.
yeah. Ngoma za inakuwa ni vigumu sana kweli.
Lakini kama hii ngoma imeweza kuingia namba 9, vipi kuhusiana na zile nchi ambazo wanaongea kizungu tu?
Nchi ambao wanaongea Kiingereza za Afrika, kweli.
Walake South Africa, Kenya, wapi huko?
Wanaielewa, wanaifuatilia kweli.
Yani manake unaona hata ile aguba ile Kenya ili trend mpaka sijui namba ngapi kabisa, 5 bora sijui iliingia.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sijui 3 ilikuwa, lakini huku kibongobongo ilikuwa 13. Unaona hii imeingia namba 9. Na imetoka jana tu.
Namba 9.
Mimi hii ngoma nimeiona jana, ilikuwa na dakika 42. Ilikuwa na views 412,012.
Hapo
Dakika 42 ina views 400,000.
watu wakawa jamu. Mimi nimeangalia ndani ya lisali moja, baada ya lisali moja akawa na milioni 3.
Lakini watu wanatafuta
Unaona?
saa moja ilikuwa na milioni 3.
Yeah. Manake yani kama vile alikuwa ameshindwa ku update tu zile dakika zile alikuwa haja update zile. Lakini baada ya ndani ya lisali moja tu alikuwa na milioni kama 3.
Kwa sababu mimi nimeangalia kwa labda saa moja ilikuwa inaelekea elekea kukata. Kwa sababu mimi nimeangalia ilikuwa na dakika 48, 42.
Yeah.
Ilikuwa na views 400,000.
Sasa jiulize hapa masaa 24 sasa watu manake milioni 52.
Unaona? Na 12,000. Masaa 24 milioni, manake hapo kama manake karibia milioni 3 3 sasa.
Yeah, kila lisaa. Anatembea sana jamaa.
Tekashi huyo anaitwa 6ix9ine.
Ni moto sana.
Jamaa alikuwa amefungwa na sasa hivi
YouTube lazima alikuwa amefungwa na bado mpaka si bado kwenye kifungo, lakini kifungo cha nje.
na sasa hivi anasema kwamba kipindi kikifupi ambacho amekaa nje amepiga pesa nyingi hatari.
Hela alizoingiza dola bilioni za kutosha.
Piga pesa nyingi hatari. Pesa nyingi hatari, yani pesa nyingi hatari mno. So bwana na sisi endapo tukifikia huku.
Natamani sana si wasanii wetu one day basi mtu ana upload video siku moja inafikisha hata milioni, hata milioni 2.
Unaona sasa kama huyu jamaa likes tu milioni 2.9.
Unaona likes, yani ni hatari sana. Yani
Likes tu milioni 2 na point tisa.
dislike 200,000.
Dislike 200,000. Na ukiangalia hapa hivi comment hapa hivi zipo 302,000.
Wamedeserve. Jamaa wanamkubali sana.
300,000. Sasa kama comment tu 300,000, wewe unadhaniaje hiyo? Hatari sana, 320,000, eti 302,000, 320,000.
I say 20,000.
Aisee, ni hatari sana, hatari mno.
Kwa
Hawa bwana, hawa ndo wasanii wa dunia hawa.
one day Diamond au Alikiba au Harmonize au yani msanii yoyote kutoka Tanzania au East Africa akafikia point ya kuupload video siku moja ikafikisha hata milioni 1 au milioni 2, milioni 3.
One day milioni 1 ipo.
Wanafikisha.
Si hata Diamond masaa 14 tu.
Diamond ashafikisha kweli.
Masaa tena sijui 14, ya 14 of course, yeah.
Aliwahi kufikisha kweli.
Masaa 10, Tanasha mwenyewe alifikisha masaa 10 gere ile.
Hatimaye yeye gele ya.
Kwa labda waseme hivi, yani ndani ya siku moja wewe na milioni 10. Yaani 10 tu, achana na milioni 40 ngapi?
Itakuwa ni hatari sana. Kwa sababu mshikaji huyu kama siku moja na views milioni 52, manake bilioni 1 anaweza kafikisha ndani ya miezi mingapi?
Yaani michache sana, michache sana kwa sababu ukiangalia hapa hivi video yake hii hapa ina mwaka mmoja na 1 bilioni video yake moja, ambapo Diamond ndo kafikisha bilioni 1 ndani ya video zote.
Ukimpigia milioni zote ambazo kwa upload
Ya huyu jamaa yeye ana hii hapa ngoma inaitwa Bebe. Ina 1B.
1B
Naona hapa kuna hii ngoma ambayo amefanya na Nicki Minaj ambayo inaitwa Fefe. Yenyewe inaitwa yenyewe ina milioni 874.
na
Ukiangalia kuna Guba ambapo ina mwezi mmoja milioni 331.
300. Lakini hii hapa hivi hii inaenda speed, hata hii alotoa sasa hivi ina speed kubwa sana.
Ndo ambapo ina spidi kubwa. Hii hapa hivi silipata na majanga yale ya kutolewa na kurudishwa tena, unajua zile.
Yeah. Kweli. Kweli.
Kuna ngoma hapa hivi inaitwa Stupid ambapo yenyewe ina milioni 222 na nyingine nyingi, ndo inafuatia sasa hii hapa hivi ambapo yenyewe
One day hapo imeongezeka.
ina one day.